Watu wengi wanajiuliza kwamba Anko T ameingiaje kwenye huu ugomvi wakati ulikuwa unamuhusisha Diva pamoja na Juma Lokole. Sasa kuna hili bomu ambalo Diva ameweza kuliachia. Baada ya hili bomu kuna kauli kutoka kwa Anko T. Nitakuja kukwambia hapa hiyo kauli, lakini ngoja kwanza nikusomee huu ujumbe ambao Diva ameweza kuandika hapa, alafu wewe utakuja kusikia hiyo kauli kutoka kwa Anko T na uniambie, je, Anko T labda anajishtukia kuona kwamba pengine hata yeye mwenyewe anahusika kwenye hii, au unadhani kwamba labda kunaweza kuwa kuna sababu nyingine anaona kabisa kuna namna anaweza akawa anahusika ama anaenda kuingia na kuumbuka kwenye hiki ambacho Diva anaenda kukizungumza. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ili usiweze kukosa video yote ile pale ambayo mimi nitakuwa nakuletea huko mbele, kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi. Sasa bila kuchelewesha muda, acha nikusomee huu ujumbe ambao Diva ameweza kuandika. Anasema hivi: mwambieni Lokole niko tayari kuja bila filter, yeye na Mchaga waje na Malinda tuone. Anasema watu hao wote hao ni arijojo mbele. Anasema hawana Malinda, watoto wa kiume wako bize na Diva na media tour. Huo muda wangejitahidi kutengeneza maisha yao, maana wote hali tete. Kwa ufupi, waliungana ili nionekane mbaya na roho mbaya sifai. Wakaungana na maadui, wakawapigia simu, ukiunganisha na hizo media walizozilipa kujitahidi kushusha brand yangu, waniongelee vibaya na hawa machawa, ndio kabisa Mungu kawaaibisha. I did the one man army moves and wote wameonekana losers. Anasema siku zote ukweli hujitenga, na sasa wanadhalilika, maana nina siri nzito, mambo mazito, nyie semeni su. Ila nafikiri Mungu ananipenda sana, wamefeli sana, aibu yao. Kuna muda jamii inabidi ijuage vitu na mtu ulivyo, na wakati wa Mungu wa kuumbua watu ulikuwa ni huu, yaani huu ndio wakati sahihi. Chuki walizozionyesha wazi kwa kuungana na mtu mmoja, yani kuungana kwa mtu mmoja tu, Mungu kweli hapangiwi. Mtu mmoja anawaonyesha watu uhalisia, na sasa napata upendo wenu wa Watanzania, sasa mnanielewa. Anasema niseme asante sana, tujifunze kutokupokea kila kitu kutoka kwa watu. Watu wanaweza kumjengea mtu ubaya kwa faida zao binafsi, lakini mwisho nilipokuwa nafuatwa kufanya kazi nilikuwa pia na biashara zangu. Anasema na nilikuwa nyumbani miezi 9 bila kufanya kazi katika radio wala TV, na niliishi maisha yangu mazuri tu, sababu nina elimu yangu na najua kupambana kutafuta maisha. Anasema kwa hiyo kauli kwamba tuone atafanya nini au api, wao ni Mungu, kama wameshindwa watu wa uchawi wataniweza kwa lipi? Anasema watu waache kujipa umungu katika maisha ya watu, riziki anatoa Mungu. And thing about me, kama kitu sitaki kabisa, nimefika mwisho sitaki. Anasema limekaa kuongea uongo uongo, lina chuki ovyo, akasonya. Nina biashara na nina podcast yangu na watu wangu wa maoni. Anasema support all the time. Akasema fitna, watu walimtia sana fitna Lugumi, kisa tu niko naye karibu. Wakiona nipo karibu na watu kikazi, zikapigwa sana fitna DM na kwenye simu ili wale watu waniache. Anasema siku zote wanataka uonekane sio kitu, lakini Mungu Bwana ananipenda sababu sina roho mbaya wala nia mbaya na mtu, na huwa natoboa yani katika maisha. Sasa hivi nina furaha sana na nina amani. The glow looks different when your peace comes from God. Lile bom lipo bado nasubiri waendelee. Akamaliza hivyo Diva. Sasa baada ya Diva kumaliza ujumbe huu hapa hivi, kuna hii kauli ambayo Anko T ni kama vile kajishtukia. Kwanza kabisa kaja kusema kwamba hataki kabisa kushirikishwa kwenye ugomvi wowote ambao unaendelea. Na cha pili anasema kwamba kama akitajwa kwenye lolote ambalo linaendelea, kwenye sekeseke ambalo linaendelea, basi hatua za kisheria zitachukuliwa na atafikishana mahakamani. Hajamtaja mtu, lakini ukiangalia hii point goes direct kutokana na kila ambacho Diva ameweza kukizungumza kwa Mbwa. Juma Lokole ni mtu wake wa karibu by the way na Anko T, na tunaona amekuwa akimshirikisha sana kwenye mambo yake mengi. So ndio maana Anko T amekuja kutoa hili onyo kwa ajili ya kutengeneza kujilinda fulani hivi kwamba asiweze kuguswa na kutajwa kwa namna yote ile pale. Lakini comment yako nipi kuhusiana na hili? Unadhani huu moto ambao Diva anaupeleka unatosha kweli kuwaumbua wale ambao pengine tulikuwa hatujui tabia zao, au anazingua kwa namna fulani hivi? Tuambie kwenye sehemu ya comment, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.